Nilikuwa nimeshazungumza mpaka nafikiri 5. Nilisema amani na utulivu. Umuhimu wa kuliombea taifa ni kwa sababu tunahitaji amani. Amani ikiwepo na sisi Wakristo tunaishi kwa amani, ibada inaendelea. Amani ikikosekana, hata ibada haitaendelea. Nimewahi kufika Goma. Goma kuna wakati fulani kwenye ule mji wa Kongo Goma uliwahi kuishi kwa muda mrefu sana bila serikali. Yaani serikali ya Kongo haiwezi kuwafikia pale na wale waasi nao hawawezi. Yaani ulikuwa ni mji wa tofauti. Sasa nilikuwa naona vijana wadogo wanatembea na mashine gani. Yaani vijana wadogo wamebeba mashine gani zina risasi za kutosha. Akiingia pale anakuambia leta hela, leta faranga, leta faranga. Yaani huwezi kusema chochote, wewe ni kutoa tu hela. Sasa ile nchi wakati wanaingia kwenye uchaguzi huu, huu ndio ulikuwa uchaguzi wa huru na haki. Waliomba kila watu na dini zao, kila yani mpaka wale ambao mnasema wanabibu kwenye kuomba waliomba. Yule Mkongo ananiambia ukipita usiku kwenye makanisa kila mtu anamlilia Mungu kwamba Mungu uturehemu, kwa sababu alipita nabii mmoja wa kizungu aliwatabiria akasema hivi, nimeona mito ya damu ikimwagika Kongo kupitia uchaguzi huu. Kwa hiyo ombeni sana, maana Kongo inakwenda kumwaga damu. Ndugu, kumbe watu wanaamua kujifanya tu ni wavivu, wakipewa hatari wala hakuna mtu mlegevu kwenye maombi. Hata yule ambaye yuko mahututi sasa, Yesu unikumbuke, nikumbuke. Sasa hivi fujo tu ni kwa sababu watu wanataka fujo. Sasa hivi unajua wale vijana walioingia sasa hivi na imani ambazo za kuchanganya, wanataka wawaombee ili tuwe na taifa la wavivu, kwamba pokeeni magari, pokea mume, pokea nyumba, pokea sijui visa, pokea utajiri, pokea mambo mbalimbali. Sasa wenyewe amen, amen, napokea, napokea. Jamani, hakuna Kristo namna hiyo, mtu asikudanganye. Ndio maana Yesu anasema toka Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu watauteka. Maombi ndio nguvu ya kanisa. Ombeni ndugu zangu mpaka Yesu aonekane. Kwa hiyo taifa linaleta maombi, na pia ukiwa mwombaji hata wewe unaanza kuishi maisha ya amani. Unajua moyo lazima uwe na amani, na familia na mipango yako na amani. Kuna watu sasa hivi hawana amani kabisa. Maombi yanaleta amani katika maisha yako. Lakini maombi pia yanasababisha kanisa la nchi halitakuwa na uovu, na watumishi wote watakuwa salama. Yaani jumuiya ya Kikristo. Unajua sasa hivi tunafahamu madhehebu yako mbalimbali. Sawa eh? Lakini wale ambao sio Wakristo hawatambui kwamba tuna madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo watu kama wanachafua chafua Ukristo, tunakuwa na kanisa ovu, kanisa la kihuni la kisanii, kanisa la wapigaji. Tumishi hawajaitwa, wengine ni wapigaji. Sasa hilo kanisa ovu, kama tukiomba watu watajisalimisha wenyewe, walioingia kwa siri lazima wakimbie. Maana huduma hii ya kuchunga kanisa ni wito, sio sehemu ya kutatulia matatizo au ya kupigia fedha. Ndio maana Yesu alisema kabisa, akasema hivi, akasema kila mtakapokwenda sehemu zozote semeni sisi ni watumwa wasio na faida. Unajua wengine wanatukuta tuko hivi leo, tulikotoka sio hapa. Nimewasimulia mimi nimeanza huduma mwaka 91 nikiwa bado kijana mbichi. Panda milima na vijiji. Yaani nimezunguka huu mkoa wa Mbeya vijiji zaidi ya 90 kwa miguu, yaani kutembea kwa miguu hivi. Sanga nafahamu pale sana. Kutembea kwa miguu hivi, kutembea kwa miguu hata mama yetu. Kutembea kwa miguu hivi masaa 12 mpaka 13 kwa miguu, huku na begi, huku nimebeba sijui kasukari na kaunga kwenda kuhubiri. Mpaka nafika kijiji vingine nawaambia jamani, naomba mnisaidie nije nihubiri. Yaani ulikuwa uamsho ambao haujawahi kutokea, wala sijaalikwa, najialika mwenyewe. Sasa hiyo miaka yote toka 91 poli kwa poli, ndio maana nikajiita sauti ya mtu aliye nyikani. Unajua mimi nimeanza kuhubiri Mchungaji, ule msitu wa Mbeya Peak, kuna msitu mmoja ule msitu wa miti. Nilikuwa napanda na kaspika kamoja nilipewaga na mzee mmoja hivi. Kaspika kabeti 10. Sasa hela beti sina, na okotokota beti naunga zinakuwa ndefu namna hii kwa nje. Naenda kuhubiri kwenye ule msitu, maana kuhubiri siwezi. Najifunzia tubuni, ufalme umekaribia. Tubuni, Yesu anarudi. Tubuni. Siku moja nimehubiri, kumbe ndani kule kuna wapasua mbao. Wakawa wanasikia maneno makali. Walikuja kutubu wapasua mbao. Basi nikasema sasa hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa hiyo mnaweza mkafikiri nimeanza jana. Toka 91 mpaka leo unajua ni miaka mingapi? Hapa Mbeya, hapa vijiji vyote vya Mbeya nikikutajia vijiji nilivyokwenda vingine mpaka Mfuma Magharibi vinafika 80 na kitu. Ukiacha Rungwe huko, huko Umalila huko, Usangu huko. Nikikutajia vijiji mpaka utashangaa. Sasa mtu anaweza akamwona mtu leo akasema kumbe ni rahisi. Unaweza ukaingia dakika 2 ukapiga suti kama yeye aliyopiga mchungaji Tambikeni. Kwanza mimi mzee sana nafahamu. Mimi hata bei za suti sijui. Watoto wakiniangalia tu hivyo wanasema, "Hey, na wewe mzee chukua hapo, hey." Yaani kwenda kununua suti nilishasahau. Kwa hiyo nataka niwaambie jamani, wanaofanya mema wabarikini, hata mchungaji wenu mbarikini.